Mwanzilishi wa wauguzi duniani, siku ya wauguzi duniani 2023 mkoani Katavi. Kauli mbiu wauguzi wetu mustakabali wa maisha yetu. Safi kabisa namna hiyo.
Ikiwa leo ni kilele cha siku ya wauguzi kwa hapa mkoani Katavi, ni wagonjwa 113 ambao wamepimwa na kukutwa na ugonjwa wa TB na magonjwa yasiyoambukiza, ambapo wagonjwa 23 walionyesha dalili na mara baada ya vipimo wagonjwa wawili walipatikana na tayari wameanza matibabu.
Kwanza kabisa, uchangiaji wa damu salama ambao tumeweza kukusanya uniti 18. Hizi zitasaidia wagonjwa wetu kule mahospitali endapo wamepata changamoto ya kupungukiwa damu, endapo kwa mfano labda wazazi, hata majeruhi vile vile anaweza akajikuta amepata jeraha akapelekea kuishiwa damu. Hizi uniti zitafanya shughuli hizo, mgeni rasmi. Vile vile tumeweza kuona wagonjwa wa TB na magonjwa yasiyoambukiza 113 ambao walikuwa na viashiria ni 23 na wamechukuliwa makohozi na sampuli baada ya kurudi zimerudi positive zilikuwa 2 na tayari wameshaanzishiwa matibabu.
Aidha, katibu wa chama cha wauguzi mkoa wa Katavi Augustine Thomas, wakati akisoma risala, amesema kuwa chama cha wauguzi mkoa wa Katavi kinakabiliwa na changamoto ya baadhi ya halmashauri kutoruhusu wauguzi kushiriki katika shughuli ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
Changamoto ya tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya halmashauri kutoruhusu na kutowagharamia wauguzi kwa mujibu wa sheria za kiutumishi ndani ya mkoa, mfano kuhudhuria mikutano ya kitaifa, sherehe za wauguzi kimkoa na kiwilaya, na hivyo kuwanyima uhalali wa kupata maarifa mapya kutokana na mawasilisho katika mikutano hiyo, hali ambayo inaleta utofauti wa halmashauri moja na halmashauri nyingine ndani ya mkoa na wauguzi wa maeneo husika.
Changamoto hiyo ikamfanya mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko kutoa siku 5 kwa halmashauri ambazo zimeshindwa kushiriki kikamilifu kuandaa maadhimisho hayo zitoe fedha ambazo walipaswa kutoa ili kuwawezesha wauguzi.
Lakini swala lingine ambalo halikunifurahisha ni swala lililotajwa hapa kwamba sherehe hizi zilipaswa kuchangiwa na halmashauri zote tano, lakini taarifa iliyotolewa hapa inaonyesha kwamba halmashauri moja ndio imechangia kwa kiasi kikubwa. Ndio taarifa nilizozisikia hapa hadharani. Sasa nikuagize katibu tawala wa mkoa pamoja na mganga mkuu wa mkoa, zile halmashauri nyingine nne ambazo mpaka sasa zilikuwa hazijachangia, nina masaa yangu 24 au 48 au 72 na kadhalika. Nataka niyatumie yale masaa kuhakikisha kwamba michango ile ambayo walipaswa kuitoa kwa ajili ya kuhakikisha sherehe hii inakwenda vizuri lazima waitoe. Kwa hiyo katika masaa yale 24 nilionayo ya kuweza kufanya jambo la kiusalama, sasa nayatumia kwa njia nyingine. Nimechukua yale masaa 24 nikazidisha mara 5 nikapata masaa 120 ambayo ni siku 5 za kazi. Ninataka kuhakikishiwa kwa uthibitisho kwamba halmashauri ambazo zilikuwa hazijachangia fedha kwenye chama cha wauguzi TANA, nataka kupata uthibitisho wameshachangia. Vinginevyo hao ma-DMO tutakula nao sahani moja, kwa sababu huu nao ni ukatili wa aina nyingine. Yaani wauguzi wako wamefanya kazi mwaka mzima, wamefanya kazi kubwa, unakuja kuomba milioni 1 tu kwa mwaka mzima wa bajeti, na yenyewe inakushinda kutoa. Huu ni unyanyasaji na sikupenda kabisa hali hii. Kwa hiyo michango ile iliyobaki milioni 4 zile, mganga mkuu kaisimamie ndani ya masaa hayo 120 ninayokupa. Nataka uniletee uthibitisho wa maandishi.
Maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani mkoani Katavi yamefanyika katika viwanja vya Kashaulili na kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa wauguzi wetu mustakabali wa maisha yetu. Ni sauti ya Katavi na langu jina ni William Liwali wa Mpanda Radio FM.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.